Mtazamaji wa MwanaHALISI, swala kubwa ambalo nimekuja kuzungumza naye ni kuhusiana na maandamano. Miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao walihusika kwenye kushiriki maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyoitishwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa, Freeman Aikael Mbowe. Yeye naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliohusika. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Leo muonekano wako umeni impress kidogo, umenivutia. Tafsiri ya mavazi uliyoyavaa ni nini?
Tafsiri ya mavazi niliyovaa kwa sababu sisi tunaamini kwenye majeshi ya kwamba Mungu ana majeshi ya aina mbili. Kuna majeshi ya malaika na majeshi ya wanadamu. Kwa hiyo majeshi ya wanadamu ni majeshi ya watakatifu ambao kusema kweli wanasimamia haki na kusaidia watu kutenda haki na pia kuongoza watu kwenda mbinguni. Na majeshi haya kwenye Biblia yametajwa mara nyingi sana. Unasikia Bwana asema Bwana wa majeshi, sema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ukisikia asema Bwana wa majeshi, majeshi yenyewe ndio sisi wenyewe. Yeah.
Unapovaa mavazi haya yanakupa level gani ya pengine aidha ya kiuongozi au ya kiusimamizi wa kikanisa?
Mimi kama unavyofahamu mimi ni askofu. Level yangu ni askofu wa jimbo la Pwani. Lakini si tu kwa sababu ya level yangu nikavaa mavazi haya, kwa sababu mavazi haya yanaweza kuvaa mtu yeyote yule ambaye anaamini kwamba ni mwanajeshi wa Mungu. Reflection yako juu ya habari ya mapigano ya vita hasa vya kiroho inaweza kupelekea mtu kavaa mavazi kama haya. Yeah.
Na huwa inatokea pengine hata kwenye ibada zako ama ibada zenu katika kanisa la Ufufuo, washirika, watumishi, viongozi wa dini, yani viongozi wa kanisa, mkavaa kwa pamoja mavazi ya mfanano wa namna hii na ibada ikaendelea kama kawaida?
Yeah, tunavaga mara nyingi sana. Mara nyingi sana sana, hasa kwa matukio maalum na sehemu ambazo ni za muhimu kwa ajili ya hasa kupigana vita vya kiroho. Na mimi nimeanza kuvaa muda mrefu, sio tu leo, miaka mingi sana.
Haijawahi kukuletea shida kwamba pengine yanaweza yakawa yanafanana na jeshi au nini?
Hapana jeshi lolote duniani ama jeshi ambalo linaitwa survivor. I'm a survivor. So ama jeshi inayo survivor, na hakuna alama yote ya jeshi lote duniani ambalo pengine naweza kufanana mimi hapa, isipokuwa mimi ni mzalendo pia wa Tanzania. Ndio maana unaona kuna kama hivi ya Tanzania kama hiyo, sababu naipenda nchi yangu Tanzania pengine kuliko chote Tanzania, kwa sababu Tanzania kwangu mimi nimezaliwa, ni maisha yangu yote. Nitaishi hapa, nitazeekea hapa, nitafia hapa, nitazikwa hapa. Kwa hiyo Tanzania kwetu sisi ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya uongozi. Kwetu sisi ni kwa ajili ya vizazi vilivyopita, vilivyopo na vijavyo. Kwa hiyo naipenda nchi yetu Tanzania, kwa chochote ambacho Tanzania, kwa sababu kweli mimi ndio naweza kusema mimi ndio mshabiki.
Sawa. Ulikuwepo kwenye maandamano yaliyoitishwa na Chadema na ulitembea umbali mrefu sana kutokea Mbezi Luis mpaka Shekilango, then Shekilango mpaka ofisi za UN, na mkawa mmefika pale. Ujumbe mliokuwa mnaendelea nao unafahamika. Impact yake baada ya kuwa mmefanya vile ni nini? Nilipata nafasi ya kuzungumza na wewe wakati uko kwenye maandamano yale, lakini sasa baada ya maandamano labda wewe utuambie kwamba baada ya maandamano nini kilifuata ama impact ipi pia ilitokea kutokana na maandamano yale.
Kama ambavyo au umenitambulisha, naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu. Kwenye maandamano nilikuwepo na niliandamana kwa kutembea kwa mguu zaidi ya karibia kilomita 40 kutoka Mbezi mpaka tukaenda Shekilango, tukaenda Sinza Makaburini, tukakatisha njia kwenda ofisi za UN. Maandamano haya yalini impress sana pale nikaamua kuandamana kwa sababu ya aina ya ajenda zake ambazo mimi kusema kweli nimekuwa nikizipigania muda mrefu sana.
Na nimesema sana issue ya katiba, nimesema sana issue ya kusikilizwa maoni yetu juu ya mambo mbalimbali kama ya mambo ya bandari, mambo ya Wamasai. Mimi nimepiga kelele sana kwa issue ya bandari mpaka niletea matatizo mengi sana, mpaka ofisi yangu ikavunjwa. Lakini pia nimepiga issue ya Wamasai, nikaenda mpaka Ngorongoro, mpaka Loliondo kule. Loliondo kule tukategwa, tukapata ajali mbaya sana, kutegeshewa ng'ombe barabarani, kidogo tufe wote, mimi na dereva wangu na walinzi. Lakini cha pili kule Ngorongoro pia watu wengi waliona mimi nimekaa barabarani na Mheshimiwa Lissu. Tulikaa barabarani kwa sababu tulizuiliwa kwenda Ngorongoro. Tukasema kama hivyo tukongeni, tuweni, atoki barabarani hapa. Kwa hiyo baadaye namsifu sana nafikiri mkuu wa kituo cha polisi cha Karatu alitusihi sana kwa hekima nyingi sana. Ingawa baadaye alikuja kama ulaghai fulani. Sababu baadaye utasaka kutukamate muda mrefu sana. Lakini Mungu atusaidia, mimi sikukamatwa. Nitumia tu namna ambavyo Mungu aliniongoza nikawa salama. Na yale mambo ya Wamasai mimi kusema kweli sikuyafurahia sana, namna ambavyo binadamu wenzetu wananyanyaswa na kuteseka kule Loliondo pamoja na Ngorongoro. Lakini pia mambo mengi kuhusu miswada na yenyewe pia mimi nimeyasemelea sana. So ukijumlisha sasa yale maandamano yalikuwa yametangazwa ni kwa ajili ya umma wote, hayakuwa kwa ajili special kwa ajili ya chama fulani. Lakini ajenda zake zilikuwa zinajumuisha watu wa umma, kwamba maoni ya wadau hayasikilizwi na serikali imekuwa na kiburi. Lakini pia ugumu wa maisha ambao mimi nauona wazi, naona wazi kwamba uko uwezekano kutokuwa na maisha magumu kwa namna nchi ambavyo ina rasilimali nyingi, lakini namna ambavyo watu serikali inaongeza tozo kila mahali na kodi nyingi, lakini pia serikali ambavyo inazidi kukopa kila mahali kwa matilioni ya fedha, lakini ingeweza kusaidia maisha ya watu kuwa mazuri. Lakini why maisha bado magumu na tujue hela inaenda wapi? Kwa sababu miradi mikubwa hata ikamiliki. So nikaona kwamba hawa ni viongozi vipofu wanatuongoza. Natakiwa tuwashtue, tuwaonyeshe jamani, njia iko huku. Tuikubali kuongozwa kwa namna hii. Ndio maandiko yanasema kwamba kipofu akimuongoza kipofu mwenzake mtaishia wote shimoni. Kwa hiyo nikasema kwa ajenda hiyo ya maisha magumu hiyo, tuna wajibu na haki ya kupiga kelele, maana huko mbeleni hapata kuwa na unafuu wote bila kelele hizo. Lakini kingine pia juu ya habari ya hiyo miswada, hasa kwenye mambo ya uchaguzi, miswada ya vyama vya siasa, mswada wa mambo ya uchaguzi wa rais, wa mbunge na diwani, lakini pia mswada wa tume huru ya tume ya uchaguzi. Yote haya yalikuwa ni mambo ambayo hayajakaa sawa sana, hasa kwa mustakabali wa nchi yetu kupitia mambo ya uchaguzi na vyama vya siasa. Kwa hiyo nasema hii pia yenyewe ni muhimu kuandamana. Kwa hiyo zile ajenda za kuandamana zilinipelekea mimi sana, nikasema hii inaungana hawa. Siwezi mimi kuongea na vyombo vya habari au kuongea nikiwa kanisani natetea mambo haya, ikifika wakati huo wa kuonyesha kwamba je, uko serious, halafu nabaki nyumbani. Nilisema sijautembea muda mrefu, lakini nitatembea na nitaungana mtu yeyote ambaye ni mtu ambaye anapenda pia haki. Kwa hiyo tulikuwa na kina Mdude Nyagali, tulikuwa na kina Mwabukusi, tulikuwa na Mheshimiwa Lissu, tulikuwa na Mheshimiwa Mnyika, tulikuwa na Msigwa, tulikuwa na Heche, tulikuwa na Salum Mwalimu na watu wengine wengi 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 ambao walikuwa yes. Baadaye tukaungana na msafara wa Mbowe, tukaungana na Lema na Sugu, tukaenda pamoja mpaka UN kule. Na nashukuru Mungu kwamba tulikamilisha ile ziara salama. Yeah.
Wakati wa maandamano ulinzi uliuonaje? Kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwepo pia kufuatilia kinachoendelea, mimi pia nilikuwepo. Niliona kabisa mlipewa uhuru wa kutosha hasa kwenye kufanya yale maandamano yenu, na mkatembea pasipokuwa, hapakuwa na vurugu yoyote na wala hapakuwa na tatizo lolote ambalo lilijitokeza, tofauti na mtu mmoja tu ambaye aliripotiwa kwamba alitembea umbali mrefu, pumzi ikawa kama imekata hivi. Unalizungumziaje hasa swala la ulinzi na polisi waliokuwa wamewekwa kwa ajili ya kulinda maandamano yale?
Actually kwenye maandamano haya polisi walipewa taarifa kama ambavyo sheria zetu zinasema hivyo. Kwa hiyo kila sehemu ambapo njia maandamano yalikuwa yanapita, wale wakuu wa polisi wa wilaya hizo walipewa taarifa. Lakini pia alipewa taarifa mkuu wa kanda maalum, kamanda wa kanda maalum Jumanne Muliro, kwa sababu ni Dar es Salaam na ndio kanda maalum hiyo. Kwa hiyo walionyesha ushirikiano mzuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia pale Mbezi na watu kutoka Buguruni, tukutana pale Shekilango, tukaenda paka hiyo UN office. Na hili mimi naweza kulisifu na kupeleka sifa kubwa sana kwa Kamanda Jumanne Muliro. Jumanne Muliro sijui CV yake sana, lakini mtu mmoja, nafikiri ni mtu mmoja msomi sana. Ni kati ya watu ambao wameingia polisi wakiwa na elimu pia. Tumekuwa na sifa mbaya polisi miaka mingi kwamba mtu anayefeli mtihani form 4 anapelekwa polisi. Matokeo yake kwamba hata akili hatumii. Akili ile ambayo imefanya afeli form 4 anataka kufeli pia kwa ajili ya kazi yake ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Lakini nafikiri Jumanne Muliro atakuwa kashule mpia kidogo, kashule. Kashule atakuwepo kidogo nafikiri. Kwa sababu uelewa wake ni mkubwa sana. Yametajwa ni maandamano ya amani ambayo miaka yote imekuwa ikisema hivyo. Na ndio maana hujaona barabarani mambwa, hujaona watu wamevaa kofia ngumu, hujaona barabarani watu wana nini zile ngao zile za vioo zile, hujaona mabunduki, hujaona watu wamevaa mabomu hapa kifuani, hujaona magari ya washawasha barabarani, hujaona yani magari hovyo hovyo, yani hujaona. Na kwa nini? Kwa sababu siku zote wanaanzia fujo ni polisi, si wananchi wenyewe. Watu wanavyoona mna mambwa, mna makofia magumu, mmejiandaa kwa hiyo msipigwe, mna mangao ya kioo, mna magari ya washawasha, mnatuma hisia kwa watu kwamba hao kumbe sio wenzetu, wamekuja kwa ajili ya vita, si kutulinda. Lakini mnavyoona watu wenyewe mmekaa, mko simple tu, mmevaa mavazi yenu, hamna kofia ngumu, hamna magari ya washawasha, hamna mabunduki. Watu wanaona kwamba hawa ni wenzetu, tunawaheshimu, kazi yao inajulikana, bila makofia magumu, bila malungu, bila mabunduki, bila mabomu yamejaa kifuani, watu wanaelewa kwamba ni rafiki zetu hawa, watafanya fujo gani sasa? Kwa hiyo ile hekima ya Jumanne Muliro kuamua bwana, twendeni barabarani tukafanye kazi ya polisi ya kulinda raia na mali zao na kuhakikisha kwamba shughuli zingine ziendelee, kwa sababu ni muda mrefu. Kama watu wapite barabarani, wafanyabiashara wasiibie vitu vyao, magari yapite. Hiyo hekima ya kuwaza hivyo hata kabla maandamano kuanza ni hekima ya kiongozi mwenyewe wa polisi, na ni hekima ya mtu ambaye anaona mbali. Bila hekima hiyo, kama polisi wangeamua kufanya fujo, maandamano yangeisha, yangeendelea. Leo tarehe 29, sio ni siku 5 baada ya maandamano. Kama wangepiga mtu bomu, wangeua mtu, wangekamata watu wa ndani ya jela, waandamanaji hawa wasingetawanyika, wangeishi tu cha polisi shida, tunataka watu wetu waachiwe. Wangezaa maandamano mengine kwa mwenzetu, jamani, hawa hapana, wameuawa, tukawazike. Wenzetu kwa hospitali wanatibiwa, tukawaone. Lakini je, imagine kama polisi hawajapiga, hawajaua, maana yake ni kwamba maandamano yameisha, kapumzikeni, hamna madhara yaliyotokea maandamano, kwisha. Nchi inakuwa na amani. Hekima kama hizi za viongozi wasiokubali kutumiwa na wanasiasa. Kwa Jumanne Muliro naweza kumuona ni mtu ambaye zaidi ya polisi, hana chuki na nchi yake na hana chuki hata kidogo na wananchi wa kawaida, kwa sababu anafahamu polisi ni yeye. Lakini angalia huko chini, kuna shangazi yake ni polisi, mke wake ni polisi, naye mwanaye anasoma shule ya msingi naye ni polisi. Kwa unavyopiga watu, Unajipiga mwenyewe, unapiga familia yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba polisi kwa kuongozwa na Kamanda Jumanne Muliro wamefanya jambo ambalo halijawahi kutokea Tanzania kwa historia ya maandamano. Wamefanya jambo kubwa mno. Na kuanzia siku hiyo mimi nimeheshimu sana polisi na nawapenda sana kwa sababu ya ustaarabu wao. Kama jambo liko haki, tulieni. Niliwaambia toka mimi kule kwenye mkutano wa wananchi kule, polisi tulieni, miangalie mambo kama myaoni. Kuna mambo mengine ndani kwa nchi hii asiposema na watu ambao wenye kinywa cha kusema, nyinyi hamwezi kusema kwa sababu ya nafasi yenu, waachie tu waseme. Hawajavunja sheria, achana naye. Kwa hiyo mimi ni msifu sana Kamanda Muliro kwa sababu alimalisha ulinzi, magari yalipita vizuri, hakuna mtu aliyeibiwa, hakuna mtu aliyekanyagwa, hakuna mtu aliyeumia, na walikuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na siku ilienda vizuri sana. Na kwa kusema kweli, kufaulu kwa maandamano haya pia ni kufaulu kwa jeshi la polisi lenyewe. Sijajua na hekima ya IGP na viongozi wengine wakubwa walioshirikiana kwa ajili ya ushauri mzuri, lakini najua ushauri wake ulikuwa muhimu sana. Kama ambavyo mimi niliona kwa macho yangu mwenyewe huko tulivyokuwa huko Karatu kuelekea Ngorongoro, kuna maaskari walikuwa hawana nia njema na watu, lakini yule mkuu wa kituo cha polisi pale Karatu alikuja kutusia, jamani, haya maisha ni ya maisha ya wote jamani. Huko Ngorongoro kuna watalii, kuna nini, nchi yetu tutayenyewe wenyewe. Anasi wengine wanamwambia waache tuwapige, waache tuwapige. Wana mabomu, wameweka tayari bendera nyekundu, wana maandishi yameitwa magari yale hapo ya washawasha. Bila hekima ya yule watu washaanza kuokota mawe. Kwa mji ungechafuka, ingeharibika. Lakini hekima ya Mheshimiwa Lissu na hekima yule polisi tuliongea naye. Mimi nilikuwa na mheshimiwa tukaongea vizuri polisi. Tukaelewana bwana, kesho mna mkutano wenu mwingine. Hebu tuache leo kwanza kwenda huko, tuje tukae tuongee ili tufanye mkutano wenu kesho, alafu tuone mnaendaje kwa Ngorongoro, lakini tuseme na mamlaka husika tuone kaaje. Kwa hiyo niseme tena, jeshi la polisi ni lazima wafanye kazi kwa weledi, waanze kuondoa mentality kwamba jeshi la polisi ni adui ya wananchi, waanze kuwafanya wananchi kuwa marafiki zao. Watafanya kazi yao bila ugumu wowote ule na watapata ushirikiano wa wananchi wenyewe.
Okay. Kauli ya RC Chalamila ile ya kufanya usafi tarehe 23 na tarehe 24 iliwapa ugumu sana nyinyi kuweza kuelewa, pia mkahisi kwamba tayari kuna mambo yatakuwa yameandaliwa kwa ajili ya kuzuia maandamano, lakini tunakuja kuona kwamba hata pale ninyi mlipoanzia maandamano yenu, hasa sehemu ya Mbezi Luis pale wanapopaki magari, ndipo alipokuwepo RC Chalamila muda ule wa asubuhi, na ndiye alifanya usafi pamoja na watu wa maeneo yale, na walipomaliza wakaondoka. Ile kauli ya kwamba watakuwepo kwenye kufanya usafi jeshi kwa tarehe hizo, kwa nini iliwapa ugumu wa kuweza kuelewa mpaka mkahisi maandamano yatazuiwa? Lakini tunaona pia usafi ulienda vizuri tu, au kuna kitu gani ambacho wewe ulikiona?
Kwanza nitume ujumbe kwa Chalamila mwenyewe, siku nyingine asifanye hivyo, anajishushia heshima. Tangazo lake lilikuwa kubwa sana na lilikuwa na wadui ndani yake. Kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye tunategemea ni mtu awe mtu wa watu, hatutegemee mtu ambaye anaweza kutishia watu. Ule usafi haukuwa usafi wa kawaida. Alitangaza wanajeshi 5,000. Wanajeshi wangapi watakuwa barabarani kufanya usafi? Mimi nikasema wanajeshi wetu hawataokota makopo. Hawa sio kazi yao kuzoa kinyesi cha watu kwenye mitalo. Na kwa kweli tulifanikiwa kwa ushauri wetu wa taifa letu kwamba jamani, huyu mtu huyu asikilizwe. Mkileta wanajeshi barabarani mnazua taharuki isiyo na maana. Na jeshi letu lenye heshima kubwa ambalo lina hadhi ya kulinda katiba yetu, lina hadhi na kazi maalum ya kulinda uhuru wa taifa letu.
Kulinda mipaka yetu, kusaidia nchi zinazopitia mazingira magumu ya kivita za nje, lakini pia na haki ya kuitwa panapotakiwa kuna nguvu ya ziada na ya haraka sana, hasa kwa majanga ya jamii, ndio liitwe, sio kulifanya okote makopo hovyo barabarani tu yani. Kwa hiyo kauli yake Chalamila sio kwamba hatukumuelewa, ila tu alikuwa anataka kutengeneza uadui mkubwa usio na maana. Ila tu mtu mzima ukikosea unachutama, ndio alichokifanya pale Mbezi. Alikuwa amekosea.
Maana yake unachosema ni kwamba unahisi kwamba Chalamila alikuwa amekosea, alafu imefika wakati akagundua kuwa akakosea akachutama.
Ya Chalamila aligundua amekosea, na ndio maana nilisema kwamba Chalamila akemewe kwanza na rais mwenyewe, kwa sababu amejivika mamlaka ya rais kutoa amri ya jeshi. Akemewe na IGP mwenyewe, yani CDF mwenyewe. Akemewe na wananchi wa jeshi lao wenyewe, lakini akemewe pia na hata waandamanaji wenyewe. So kukemewa si lazima ukemewe hadharani. Kuna makemeo mengi ya ndani kwa ndani ya kuonywa. Naamini alikemewa na aliambiwa, ulichokitangaza hiki, nchi yetu ni nchi ya amani, sio nchi ya kivita. Kwa hiyo kwa ukemewa kule sasa, ili kwamba angalau asionekane kama amekosea, mtu mzima anachutama. Kwa lazima aje kwa andamani maji pale. Na alivyokuja pale kwa anaongea kama mtu mwenye mstaarabu sana. Pona waza Chalamila yule yule alitangaza usafi wa wanajeshi ndio huyu tena. Anasema pale bwana, kila mtu atimize haki yake, nyie muandamane safi, muandamane safi. Halafu si tufanye usafi. Huyu mtu uliyesema kwamba ukiandamana majeshi akija na watakuwa takataka, watakuzoa kama takataka. Anawaita wananchi wa Tanzania hasa wa Dar es Salaam eti takataka. Leo nasema waandamane kwa amani. Naelewa? Anawapa eti anaruhusu waandamane kwa amani. Hii ni mkubwa. Ukikosea unachutama. Unachofanya Chalamila.
Maana yake unampongeza au unafanya nini?
Nimesema nitume ujumbe kwake na muonye siku nyingine awe makini. Kuna makosa mengine alopoka mahali bila kujua nchi inaendaje. Bila kujua jamhuri inayosema ni kubwa sana hili. Alikuwa na lengo kuwatisha watu kwamba mimi ndo kamanda wa Dar es Salaam, mimi ndo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naelewa? Babu, lakini sasa kumbe nchi haijafika level hiyo bado.
Hatuoni kwamba pengine yawezekana mlimtafsiri tofauti?
Kama ni tofauti tofauti, unaona mwanajeshi alisema watafanya usafi wanajeshi, badala yake akafanya usafi mwenyewe. Kwa hiyo hatujakosea kumtafasiri, isipokuwa aliwaza ni fujo, aliwaza wabaya, aliwaza hawana ajenda ya kufanya, akatoa vitisho vikubwa mno kusema vyombo vya dola, wanajeshi 5,000, alisema 5,000, lakini hawajaonekana. Maana yake sio mtu mkoti vibaya, wangeonekana na jeshi barabarani wakafanya usafi. Kwa sababu tangaza siku mbili, tarehe 23 usafi ufanyike, wanajeshi hawajaonekana. Tarehe 24 wanajeshi hawajaonekana, hata polisi hawajafanya usafi. Magereza alishafanya kufyeka mwenyewe tu. Sasa si aibu kwa mtu mzima hiyo? Kwa hiyo siku nyingine au makini, wanasema kwa mwenye hekima huona mabaya akajificha, endelea mbele wakaumia. Kuna mengine ukiyaona wanasiasa waliokomaa sana, ala hili jambo halijakaa sawa hili, hebu nitulie kwanza nione nini hapa. Kuna hekima moja ya kuyakabili mambo. Kwa mfano uko polini, unaliona jitu, unaona linakuja jitu kwenye giza giza, hujalielewa jitu gani hili, nasikia tu chaka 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 chaka. Sasa baadaye, kwa sababu hujalijua vizuri ni nini jitu hili, usijaribu jitu hilo kukabiliana nalo. Hebu likwepe kidogo kwanza, liufate mti. Ukiona mti uliokwepa limeufuata mti, mti limeusaga umekuwa unga, kimbia. Ukiona limegonga mti likadondoka likazimia na mti haujatikisika, hii si ya ukimbia, hili likabili. Kwa hiyo kuna wakati fulani hekima ni ya muhimu sana kwenye mambo ambayo hujaelewa vizuri. Sijayapata, sijaelewa vizuri, hebu nisiropoke jambo hapa, ninyamaze kwa maandamano haya, kwani yatakuwaje? Angejijengea sifa mapema, akisema jamani, kwa kwangu Dar es Salaam, jamani, naheshimu utawala wa sheria, Mimi ni wa tofauti, mimi ni kiongozi wa wananchi wote, wa vyama vyote. Mwenye haki ya kuandamana, jamaa, andamaneni, polisi mwalinde, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa usalama wa mkoa. Kwa hiyo na polisi, jamani, ongezeni ulinzi wa watu wangu, waandamane vizuri safi. Chalamila angejizolea sifa kubwa mno kwa wananchi wenyewe, lakini pia kwenye mambo yake ya siasa.
Sawa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.